Ndugu zangu vijana, changamoto nyingine ni pamoja na athari za ukimwi pamoja na madawa ya kulevya. Takwimu zinaonyesha kuwa 80% ya maambukizi mapya yanatokea kwa vijana. Aidha, vijana ni waathirika wakubwa wa dawa za kulevya. Matatizo mengine ni rushwa, kwa sababu vijana ndio wanaotoa huduma na kupokea huduma kwa kiasi kikubwa, na hivyo tatizo la rushwa linawazunguka. Serikali imejitahidi kushughulikia masuala haya. Mathalani, kwenye tatizo la ukimwi, tunaendelea kutoa elimu ili kuwaepusha vijana dhidi ya ambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Aidha, kwa upande wa rushwa na dawa za kulevya, nyote ni mashahidi kuwa kwenye miaka 5 iliyopita nchi yetu imefanikiwa sana kupiga vita rushwa na kudhibiti uingizwaji wa madawa ya kulevya nchini. Na hili limethibitishwa na ripoti mbalimbali za taasisi za kimataifa. Mfano, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu limeipongeza nchi yetu kwa kupunguza uingizwaji wa dawa za kulevya kwa 90%. Lakini pia ripoti mbalimbali zimekuwa zikiisifu nchi yetu kwa kupiga vita rushwa na kwamba Tanzania imepunguza kiasi kikubwa cha rushwa nchini. Swali langu kwenu vijana, mnayalindaje mafanikio haya? Kwa sababu sasa hivi nchi inaendeshwa na nani? Na vijana. Nendeni, jipangeni, mlinde mafanikio haya. Ndugu vijana, mabibi na mabwana, kwa ujumla serikali imejitahidi sana kuwawezesha vijana. Aidha, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 imeielekeza serikali kuendelea kushughulikia masuala ya vijana, alisema naibu katibu mkuu hapa, ikiwemo kutengeneza fursa za ajira zipatazo milioni 7 mpaka milioni 8 ifikapo mwaka 2025. Hata hivyo, pamoja na jitihada hizo, ni ukweli usiopingika kuwa jitihada za serikali pekee haziwezi kumaliza matatizo ya vijana. Ni lazima nyinyi vijana wenyewe muwe mstari wa mbele. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa vijana kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, vijana hamna budi kutumia fursa zilizopo. Nchi yetu inazo fursa nyingi, na moja fursa kubwa tulionayo ni kwenye kilimo. Nchi yetu ina takriban hekta milioni 29 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji maji. Hii ni fursa kubwa kwa vijana. Na hapa simaanishi kwamba lazima muende mkalime, lakini kama mnavyofahamu, kilimo kina mnyororo mrefu ili kiweze kutimia. Kuna usambazaji wa pembejeo na zana za kilimo, huduma za ugani, uhifadhi na biashara na masoko, usafirishaji, usindikaji wa mazao na fursa nyingi nyingine. Sasa katika fursa zote hizo vijana, zipi ambazo mnazitumia? Fursa nyingine ni kwenye mifugo, ambapo tunashika nafasi ya pili barani Afrika kwa idadi kubwa ya mifugo ndani ya nchi yetu. Aidha, Tanzania ina eneo la maji lenye ukubwa wa kilomita za mraba 397,937 ambayo ni sawa na 41.1% ya eneo lote la Tanzania ambalo linafaa kwa shughuli za uvuvi. Vijana, mnajipangaje kwenye eneo hilo? Hizi zote ni fursa, na kama ilivyo kwenye kilimo, mnyororo wake kwenye uvuvi pia ni mrefu. Na kama nilivyosema awali, fursa nyingine ipo kwenye uchumi wa mtandao, ambapo serikali imewekeza kiasi kikubwa cha fedha kwenye mkongo wa taifa na kituo cha kanzidata. Hivyo kinachohitajika kwa vijana ni kujiamini na kutumia fursa hizo. Ndugu zangu, kwenye mtandao kuna fursa pana za vijana kujiajiri, na wengi wenu nashukuru mna vijitivi vyenu huko vya mtandao, mna vimambo mambo mengi ambavyo mnaviendesha kwenye mtandao. Lakini vijana, mitandao hiyo hiyo mnaitumia kwa njia isiyo. Vijana baada ya kujipanga, Mkatumia fursa zilizopo. Mnatumia muda mwingi kulaumu na kushutumu kuliko kujipanga na kutumia fursa zilizopo kimaendeleo. Naomba sana, kama una jambo la kulaumu, laumu alafu toa pendekezo tufanye vipi. Kama unashutumu, shutumu kuwa na ushahidi, unashutumu nini? Na utoe ushahidi ili tulichukulie hatua. Lakini mkiishia tu kuingia mitandao mnajibishana, kulaumu, kushutumu, sijui kusemana na kusemana, hiyo haitawasaidia. Tumieni mitandao kwa maendeleo, mjenge chumi zenu kwa ustawi wa familia zenu. Pamoja na hilo, nawasihi sana vijana wangu, mshirikiane. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Wakati mwingine vijana mnashindwa kufikia malengo yenu kwa vile kila mmoja anafanya peke yake. Mkishirikiana itakuwa rahisi kwa serikali pia kuwasaidia. Na katika hilo natambua kwa kuna vijana wajasiriamali na wabunifu ambao wameanzisha biashara. Nataka kutumia fursa hii kuahidi kuwapa ushirikiano kupitia umoja wenu wa Tanzania Startup Association au TSA. Aidha, nirudie tena kuwahamasisha vijana wengine nao kuungana ili iwe rahisi kwa serikali kuwawezesha. Kumbukeni ule usemi, ukitaka kwenda haraka basi nenda peke yako ingawa huna uhakika wa kufika. Lakini ukitaka kwenda mbali na kwa uhakika, fatana na wenzio. Kwa vijana, jiungeni, jiungeni kwenye makundi yenu ili mtupe urahisi wa kuwasaidia.